Lord, you loved us this far. We glorify your name. We bless your name this morning. That's why we praise you in the morning. That's why we praise you in the afternoon. That's why we praise you in the evening. And Lord, we bless you all the time because your mercies are new every morning. We bless your name, our God, this morning. We magnify. Be thou exalted this morning, King of glory. Asante Bwana. Lord, be lifted high. Lord, be exalted this morning. You are the most. Oh, oh, for you are great. You do miracles so great. There is no one else like you. There is no one else like you. You are great. You do miracles so great. There is no one else like you. There is no one else like you. For you are great. You are great. You do miracles so great. There is no one else like you. There is no one like you, Lord. There is no one else like you. You are great. You do miracles so great. There is no one else like you. Oh, there is no one else. There is no one else like you. Wewe mkuu, wewe mkuu, watenda maajabu. Wewe ndiwe wa pekee, wewe ndiwe wa pekee, wewe ndiwe wa pekee. Wewe mkuu, watenda maajabu. Wewe ndiwe wa pekee. Wewe ndiwe wa pekee. For you are great. You do miracles so great. There is no one else like you. There is no one else like you. No one else like you. You are great. You do miracles so great. There is no one else like you. There is no one else like you. Haufananishwi na kitu kingine. Haufananishwi na kitu kingine. Haufananishwi, haufananishwi na kitu kingine. Haufananishwi na kitu kingine. Wewe ni Mungu, wewe ni Mungu, mpasua bahari. Haufananishwi na kitu kingine. Haufananishwi, haufananishwi na kitu kingine.
Asiyefananisha Bwana, asiyelinganishwa, mwenye uwezo mkuu wa ajabu. Wewe Bwana kuokoa tu na kutenda miujiza, unatawala milele, utukuke milele. Asante, asante kwa siku ya leo. Wewe ni Mungu mkuu, wewe ni Mungu mwezi. La pirushi ya kayala ya deba zukahalada ya zukubuza vitaba ya zukubuza kapitaba ya zegede kabalala ya zukubula badita dada ya zakabadita tena lala I pray, oh Lord, that you may in us, that you may have your way. What is of God our way? Liba salala Impossible shall be possible by your Spirit. In the name of Jesus, every door that is open, Lord, command to see open by your Spirit in the name of Jesus. Oh, ask for the lifting of the Spirit in the mighty name of Jesus. We thank you, we love you, bless your holy name. I declare restoration by your Spirit of God, restoration all round in the mighty name of Jesus Christ. You are glorious, you are praises. The Lord, I pray, you shall restore your people. You shall revive us. We shall rejoice in your God. You are the Lord forevermore. I pray, meet every one of us at our point of need. Let revival be, Lord God, we keep the hearts of people, and your name be glorified. You are faithful, you are mighty, you are able, Lord. You are like you. You are not in comparison. You alone is our God. You alone, Lord God. Alosete pakandira dosa yala. Lizoka mayandera dosa yataya. Yazoka pianosa kata. Nikwina tosa. We shall be strong, Lord, in faith, that we will not stagger. We shall receive the promise. I worship you. I give you glory. You are faithful, you are mighty. I pray this day, Lord, we wrestle principalities, powers, rulers of darkness, spiritual wickedness cannot stand our way. I pray no source, no wish shall stand our way. We take what belongs to us. I declare the day shall be glorious, the day shall be fruitful, the week shall be great. This month, Lord, month of no overflow, we shall receive an overflow in whatever, Lord, capacity, in wherever we be, Lord, whatever we get, Lord, I pray, and you shall blessing be filled, comes our way. In the mighty name of Jesus, whatever waited for us today, I got to come forth prophetically. In the name of Jesus, for this season, Lord, we will not be denied, we will not be delayed. In the name of Jesus, I pray speed restoration with urgency. In the mighty name of Jesus Christ. Father, I thank you and I give you glory. Be anyone sick, I declare it in totality. I worship you, I bless you. I magnify your name. I pray now, Lord God, will be slack, none will be asleep. Lord, will be the time, but will be awake in the Spirit of God to receive total restoration. This season of great restoration. I pray this second season, I declare prophetic, Lord God, be a season of great restoration, great lifting. Whatever could not happen the first half year will happen this season. Let your name be glorified as you hasten your word to fulfill it. I worship you, I give you glory. You are faithful and mighty. Your God, you never change. Be lifted forever. Be glorified forever. Every agenda of the enemy stands frustrated. And we receive the blessing of the Lord. I declare light in our business, light in our career, let this house, let all over, no darkness, no voice of sorcery shall be heard, but the light of God. In the name of Jesus, I declare we shall profit, we shall excel. Oh, Jesus. Thank you, Holy Spirit of God. Thank you, mighty God. I worship you. I pray I share your word and come power to transform, to heal, to live, to change destinies of men and women. You are God alone. Be lifted forever. In Jesus' mighty name, somebody say amen.
Amen.
Pigia Bwana makofi mazuri. Amen, amen. Glory to God. I want us to honor the grace of God upon our parents, Papa Wilfred and Mama Rita and I. Let's put our hands together. Amen. Na kwa ambao umefika, pigia Bwana makofi mazuri kwa sababu hiyo jirani mwenda mbali. Amen. Ushindi ni wale ambao wanaazimia kwa moyo wao, na we will not stagger, for we are strong. Amen. Asante kwa Bwana wabariki, wapigia kwaya pia makofi mazuri. Amen. Tunaweza tukasema ukiri wetu moja, mbili, tatu. So let me give as I purpose in my heart, not grudgingly or of necessity, for God loves a cheerful giver, and God is able To may all grace abound towards me, that I always
having all sufficiency
in all things
may have an abundance
for every good work. Amen. Asante. Tunaweza tukaketi. Matthew chapter 15. Matthew chapter 15, verse 21. Matthew 15, 21. Then Jesus went thence and departed into the coasts of Tyre and Sidon. Matthew 15, verse 21. And behold, a woman, a Canaanite woman, a Canaan came out of the same coast and cried unto him, saying, Have mercy on me, O Lord, thou Son of David. My daughter is grievously vexed with an devil. Verse 23. He answered to her not a word. And his disciples came and besought him, saying, Send her away, for she cries after us. Verse 24. But he answered and said, I am not sent but unto the lost sheep of the house of Israel. Then came she and worshipped him, saying, Lord, help me. But he answered and said, It is not meet to take the children's bread and to cast it to dogs. Then she said, True, Lord, yet the dogs eat the crumbs which falls from their master's table. Then Jesus answered and said unto her, O woman, great is thy faith. Be it unto thee even as thou wilt. And her daughter was made well from that very hour. May the Lord bless the reading of his word.
Amen.
Jana tulianza kuongea kuhusu jambo ambao nilisema no turning back. Ama hakuna kurudi nyuma. Tukaona kwamba maandiko yanasema even Abraham, he never staggered in faith, hakuyumba kwa imani. Hata wakati mambo yalionekana tumaini imekosekana, against hope he trusted God, ama against all odds. Alisimama kwa imani, aliendelea kwa hodari kwa imani mpaka akapokea ahadi. Na ningependa nitumie hii maandiko leo in Romans chapter 4 verse 3 verse 17 and 18, ambapo inasema it is written, acha nisome verse 20 inasema, verse 19 inasema, and he being not weak in faith, Romans chapter 4 verse 19, and being not weak in faith, he considered not his own body now dead when he was about 100 years old, neither yet the deadness of Sarah's womb. He staggered not at the promise of God through unbelief, but was strong in faith, giving glory to God, and being fully persuaded that which he had promised, he was able to perform. Therefore it was imputed unto him righteousness. Kwa hivyo tukasema hakuna kurudi nyuma, ama ukisikia hiyo yote inaongelelea kujenga imani ambayo ni imani ambayo ni thabiti, ambayo si ya kuyumba. Na haya majira ambayo tuko ya pili, tukasema Bwana ako tayari kutendea mambo makubwa, kwamba hauna budi haya majira ikuwe mazuri kuliko majira ya kwanza ya mwaka huu. Lakini tukasema kuna nafasi yako wewe kusimama imara.
Na jambo moja ambayo itahitajika ama inahitajika ni kuwa na imani, kwa sababu maandiko yanatuambia without faith it is impossible to please God. Na kwa hivyo imani ambayo ni thabiti, si imani ambayo ni aba, si imani ambayo ni imepungua, si imani ambayo ni ya kuyumba. Imani kama ile ambayo ilikuwa na baba yetu wa imani. Nakumbuka maandiko yanasema that faith that was in your grandmother, that which was in your mother. Na hapa nataka nionge that which was in your father, ambayo maandiko yanatuambia he staggered not in unbelief, even against all hopes. When hope was gone, he still believed God, mpaka Mungu akamhesabia haki kwa sababu ya kusimama kwa imani. Na nataka nikuonyesha hapa hii imani ambayo tunasema hivyo si kitu ambayo ni kitu ambayo lazima ijengeke, ikuwe ndani yako, ikuwe part and parcel of you. Na maandiko yanatuonyesha kwamba Yesu akaenda mahali panaitwa Sidoni ama mitaa ama the city ya watu ambao ni Wakanani, ambao si watu wa Mungu. Na alipofika, maandiko yanasema mama mmoja akakutana naye, mama ambaye ni mtaifa, mama ambaye hajaokoka, lakini ako na shida ama binti yake alikuwa anasumbuliwa na pepo chafu. Na yule mama aliposikia Yesu yuko, akaenda akamwambia, Yesu mwana wa Daudi, unirehemu. Nikwambia mercy ama rehema ni maombi ambayo haufai kunyimwa msaada. Ni maombi ambayo in the realm of the spirit haikubaliwi ukatae kujibiwa. Na kwa hivyo maandiko yanasema alipoitana Yesu alinyamaza. Why? Alijua ile kile ameomba hana budi kutendewa, lakini akanyamaza kwanza. Na yule mama alipoona Yesu amenyamaza, akaendelea kuitana kwa bidii, akaendelea kumuongelesha. Na angalia hapa, the disciples wale ambao ni wa karibu wakamwambia, send her away, anatupigia kelele, mtume aende zake. Acha nikuambie jambo. Huyu mama kuna kitu ambacho kinamsukuma. Hajaenda kuomba kama ni mapenzi ya Bwana itendeke, kama Yesu anamwambia Yesu mwana wa Daudi nirehemu. Naombi maombi ambayo ni kama ana shaka, anaomba ombi moja hata kama hajaokoka, hata kama si Myahudi at that church, at that scenario. Anasema Bwana unirehemu, na anaendelea kuelezea kwa nini anahitaji rehema, lakini Yesu akanyamaza. Mimi nimekuja kuuliza jambo. Wakati umeombea jambo na mbingu ikanyamaza, what do you do? Umeombea mwaka, mbingu bado haijajibu. Umeendelea, umepasua, umebidika, umefunga, umeomba, hakuna jibu. What do you do? Umebidika kabisa, umefanya all you need, umetoa seed, bado haijajibiwa. Mmeshikana mikono, bado mbingu imenyamaza. What do you do? Huyu mama akaongelesha Yesu zaidi. Wakati Yesu ameanza kujibu akasema, sikutumwa ila kwa wana wa kondoo wa Israeli ambao wamepotea. Kwa lugha nyingine anamwambia sina jibu yako. Umengojea Bwana na ile jibu unatarajia inakuja kama ile ya Hezekiah, put your house in order. Nilikuwa nafikiri umetuma nabii nipone, lakini nabii anakuja analeta, what do you do? Utasema kama Eli ni Mungu acha afanye vile anataka, ama utasema kama Hezekia, Bwana, this is my expectation, my expectation won't be cut off. Unamulilia Bwana. Lakini sasa hapo unahitaji uwe na imani kuu ya kujua unaweza ukaongelesha Bwana na akakusikia akabadilisha mambo yako. Na angalia hapa, huyu mama alipoambiwa na Yesu mara ya kwanza amenyamaza. Mara ya pili baada ya kuendelea kuomba kwa bidii, nakumbuka maandiko yanasema tuombe kwa bidii, yaani daima, mfululizo bila kukoma. Yesu amenyamaza, akaendelea kupetition the case. Na alipojibu akasema, sikutumwa ila kwa kondoo ambao wamepotea wa Israeli.
Huyu mama hakusema basi mimi hatima yangu imesema acha niende zangu. Aliendelea kumuomba Yesu. Maandiko inasema akaenda hatua zaidi, akamwabudu, akamwambia Bwana, hata wale akaendelea kumwambia unirehemu. Nao waliposema send her away, anatupigia kelele, mtume aende zake. Mama akaendelea kuomba zaidi. Yesu akasema hata kama ningetamani kukusaidia, ama hata kama ningekuwa na hata kama ningekuwa na jibu, akamwambia si vizuri kupea chakula cha watoto mbwa. Kwa lugha nyingine, si amemuita mbwa sasa, na ni Yesu sasa, ni Yesu, si pastor. Unajua pastor akiita mbwa hivyo kanisa inaenda, lakini huyu ni Yesu Kristo. Akamwambia si vizuri kupea chakula cha watoto kukipea mbwa. Mama hakusema huyu amenitukana. Akamwabudu, akapiga magoti. Maandiko yanatuambia he worship. Akamwambia hata kama, akamwambia hata mbwa ula makombo ambayo yanaanguka kutoka kwa kiti cha Bwana wao. Ikifika hapo Yesu akabadilisha, akajua huyu mama imani yake ni kubwa. Na akamwambia jambo, akamwambia mama, imani yako ni kuu. Na akamwambia itendeke kwako jinsi umetamani. Sababu ya imani kuu, sikia, sababu ya imani kuu itendeke kwako jinsi umetamani. Na maandiko inasema kutoka hilo lisaa. Sikia, sababu ya imani yako kuu, kuna mambo yateteneka ambayo hufai kuyapokea. Sababu ya imani yako kuu, kuna watu ambao wangekuzuia, mitume 12 send away. Sikia sauti za watu 12 zikiongea against one person. Na si watu 12 ambao ni wale ambao Yesu anawajua, ni wale anawajua kwa majina, wale ambao close ally, wale ambao ni watu wake wa karibu, ndio wanamwambia send away, wale jeshi yake. Kwa hivyo si sauti ambayo inamwambia ambayo ni ngeni. In other words, we are advising you, send away. Anakusumbua, anatupigia kelele, lakini sababu ya imani kubwa ika supersede the voices of who is who in that ministry. Ikashinda sauti ya who is who in the ministry of Jesus. Great faith, imani kuu ambayo si ya kuyumba mambo ya kinja ambayo inakaa kana kwamba inaya challenge, ambayo si imani ya kusema nimeombea ni kuomba bila kukata tamaa mpaka unapokea, ni kungojea kwa imani. Andiko linatuambia wakati when he was just about 100 he started not. Ama when he was 99 years old, Mungu alimwambia tembea mbele zangu na uwe mkamilifu, usiumbe kwa imani, kwa sababu haya ndiyo majira ambao niko karibu kabisa kufanya kile ambacho nilisema. Genesis chapter 17. Na anamwambia kwa lugha nyingine anamwambia ukiumba at this time uta prolong ama uta abort the miracle. Na kwa hivyo anamwambia tembea mbele zangu mkamsikia. Mpendwa, haya majira ni wito wa Bwana, tutembee mbele za Bwana kikamilifu, tutembee kwa imani kubwa bila kuyumba kwa zile ahadi Bwana amesema. Na kwa hiyo kupitia kwa imani Mungu atatenda yale ambayo watu wakifikiria waone. Milango ambayo ilionekana imefungika na ikasaulika itafunguka sababu ya imani yako.
Amen.
Sema amen.
Amen.
Andiko linasema huyu mama Yesu akamwambia ifanyike itendeke kwako kama ambavyo umetamani. Kwa sababu gani? Namwambia great is your faith, imani yako ni kuu. Na unakumbuka kuna acha nikukumbushe watu watatu ambao mambo matatu ambayo hauwezi ukashindwa. Maandiko inasema hivi, In Genesis, I think chapter 11, nasema wakati watu walikusanyika pamoja wakaunganika na wakasema wanajenga mnara wa Babeli, Mungu alisema acha tukaone wana wa Adamu wanafanya nini, na akasema kama wameanza kufanya hivi wakiwa na hii umoja, hakuna jambo ambalo watakusudia washindwe kulifanya. Kwa hivyo hiyo inakuonyesha unity kupitia umoja. Hakuna walikuwa wanasema wanaijenga ifike mbinguni. Mungu hakusema huu mnara huwezi ukafika mbinguni. Alisema wakiwa na umoja wataweza, ama hakuna jambo ambalo litashindikana. Na kwa hivyo akasema sababu the agenda is evil, ama the motive behind is evil, is scattered, they scattered, wakawagawanya. Kwa hivyo hiyo inakwambia with unity nothing shall be impossible. Number two, maandiko nasema with God, all things are possible. Amen.
Amen.
Number three, inasema all things are possible with faith. Acha nitafsiri vizuri. Inasema to those who believe nothing shall be impossible. Unakumbuka hiyo verse should be in Luke chapter 1 somewhere hapo verse 37 I think. Nasema kwa wale ambao wanaamini hakuna jambo ambalo haliwezekani. Kwa hivyo three dimensions we can mention on all of them. Wakati tumekusanyika hapa pamoja na tunaomba hata hii maombi, hautokangi hapa, unatoka hapo ukiwa empowered sababu we pray together. Number two, wakati umeamini Mungu, with God nothing shall be impossible. Number three, wakati uko na imani ambayo ni kuu, to they that believe, maandiko nasema hakuna jambo, bora tu mtu ameamini na imani ambayo si ya kuyumba ni thabiti, hakuna jambo ambalo litakuwa haliwezekani. To they that believe. Na hao ambao wanaamini ni wewe, huyo ambao kuamini mpaka apokee ni wewe. Sisi wale wa kukaa ama kuyumba kwa imani, tunasimama imara. Ile imani ambayo tumekabidhiwa, tumefundishwa, hiyo ndio tutatembea nayo. Sikia mpendwa, it is legal kwa wewe kutembea na imani ambayo it is borrowed elsewhere. Tembea na imani ile ambayo ni ya hii nyumba, ile imani ambayo ni ya Papa, na utaona mabadiliko na kwa maisha yako. Lakini watu mara nyingi they tend kuona kama kile ambacho wamepewa hawakichukulii na ule uzito, ama kile ambacho wamefundishwa wanakataa, wanaanza kuona kwingine, na the more ameanza kuona kwingine, kile ambacho amepewa anaona hakina maana, anakipuuza. Then wapendwa wanakwama. Mimi nimekuja kuambia hapa, ile imani ambayo tumefundishwa inatosha. Uhitaji ingine ya kwingine inatumia maji ama nini ama nini, hii inatosha. Sema amen.
Amen.
Ile neno ya unabii unapewa kwa hii nyumba ndio neno yako. Hata usikubali, hata ile ingine iko kule utaisikia, lakini itakufanyia kazi. Hiyo ni hiyo nyumba. Hauwezi ukachukua kitu ya nyumba ingine kufanyia. Najaribu kuambia ule ukweli kwa moyo wako. Hii maandiko nasema to the church, the seven churches, kila mmoja. Hakuna mwenye anaambiwa to the church of, anatumwa kwa malaika wa kanisa, atumwa kwa ingine. Hiyo ni prophetic word. Anatumwa specific malaika wa hiyo kanisa with different messages, all of them. Hakuna hawapewi common message, sababu kila kanisa iko na message yake mbele za Bwana. Na kwa hivyo wakati mpendwa akianza kuchanganyikiwa, atatoka kwa ile message yake. Mungu anamuita, anamwambia nini, rudia upendo wa kwanza. Badala ashikilia kwake, ataendea wengine kule, lakini ile Mungu anamrequire anakuwa amechanganyikiwa. Lakini sikia hapa, hiyo si sehemu yako, si sehemu yetu. Tutakaa, tutatembea na ile imani ambayo tumefundishwa kwa hii nyumba, na tutaona matokeo makubwa kwa maisha yetu. Sema amen.
Amen.
Oh. Sema Baba, kwa jina la Yesu Kristo, unisaidie nikasimame kwa imani thabiti, kwamba sitayumba.
Baba, kwa jina kasimame
Haya majira ya pili ya mwaka, Imani yangu itakuwa thabiti, nitatembea kwa ushindi mkubwa. Kila milango ambayo imekatalia ama imekawia, sina shaka itafunguka mbele zangu. Sema na siku ya leo itakuwa ya baraka kuu. Baraka zote ambazo ni za kwangu hazitachelewa, hazitazuilika kwa jina la Yesu Kristo.
Kwa jina la Yesu.
Ningependa kupenda dakika moja uongee mbele za Bwana. Tangaza kile cha kufunguka leo kwa jina la Yesu Kristo. Baba, naomba ibada zote, naombea Bwana, chochote utafanya leo utafanikiwa. Natangaza kwamba wote ambao wanafanya biashara watafanikiwa leo. Chochote ambacho tumegojea, hakuna baraka yetu itazuiliwa hapa wala kuchelewa. Hakuna mchanga, hakuna msiri atasimama mbele zetu siku ya leo. Hakuna giza ambayo itatanda mahali tuko. Natangaza mwangaza kwa jina la Yesu Kristo. Every evil enchantment from mouths of evil men, women, I declare it invalid, weak, null and void. I cancel every word and I declare the word of God shall stand. By great faith, whatever door need to open shall swing open for us today. We receive the blessing of the Lord. We declare, God, this day we shall profit in Jesus' mighty name. Somebody say amen.
Amen.
Glory to God. Ningependa uchukue sadaka yako nzuri, tumwabudu Bwana. 1970. Kama unalipa online, account to Nyali West. Inua sadaka mbele za Bwana. Baba, kwa jina la Yesu Kristo, bariki matoleo yetu, panua mipaka yetu, pasio mmoja atakuwa mdhaifu. Naomba Bwana hata kwa ibada zote kuona kwa njia kuu, hii juma ikawe ya baraka kubwa kwa kila mmoja. Tena urejesho acha ukaonekane hata siku ya leo, kwa jina la Yesu Kristo na kuamini, amen. Tumtolee Bwana. Kama uko na special seed, kama uko.